Leo tumekuja kufanya exclusive interview na mkali wenu, mchekeshaji kutokea Tanzania lakini pia bondia. Mkali vipi?
Bwana ninukie mwanangu, sasa perfume.
Mbona perfume nyingi tu?
Uwe handsome. Yaani kuna kitu ambacho kama kuwa handsome.
Wabongo hawachelewi kuanza kukukaanga perfume nyingi, perfume nyingi kama
chakula. Chanza kuwa chakula mkali. Anza kunukia nukia. Chanza kuwa lokola ambia hapana mwanangu. Yeah.
Hapa ume kama zipo kama chupa tatu hivi. Ni ipi na ipi na ipi? Yaani
Kuna chupa nyingi nyingi, si unajua mwanangu, wanajua sikufichi. Ziko nyingi nyingi. Watoto wa kike wanapenda mwanaume ambaye ananukia.
Sawa.
Sasa mwanangu wewe hauna hela, afu jasho inanuka, ndio nini maana yake? Ukiwa huna hela, ficha umaskini, nukia, piga pamba, pendeza. Usitoe umaskini. Wakati mwingine mimi natoka hapa naenda kwenye yadi kule ya kuuza magari makubwa. Na ulizia range shilingi ngapi? Food range shilingi ngapi? Milioni 500, ambia basi poa, nageuka narudi. Yaani umaskini unaustua, unastuka umaskini naye. Lakini wangu nakaa kutwa mzima hata wewe unataka kwenda dukani kuulizia nguo labda za 500,000. Stua umaskini mpaka wenyewe umaskini siku ustuke uzimie ufe, utajiri ukuvae.
Okay, mkali, industry sasa hivi na mambo mengi sana na sijakusikia ukitoa neno lolote. Vitu ni vingi sana huko mitandaoni, mashabiki wanaoji, wasanii wenzenu, mambo ni mengi sana. Natamani kwanza tuanze na fani nyingine ambayo umeingia tayari na umekuwa mkongwe, niseme hivyo kwa sababu kwenye boxing sasa hivi nahesabu ni mwaka wa tatu, sijui wa tatu wapi.
Hapana, ndo sio mwaka jana tu boxing. Boxing imeanza mwaka jana. Na mwaka jana nimecheza mechi nyingi. Matokeo sijacheza, kwa hiyo na mwaka mmoja tu. Yaani boxing maana mwaka mmoja nishakuwa mkongwe, nishakuwa legend ya jamaa. Mtani huo, mtaniuliza mapema sasa ndio hivyo. Amna, mimi still beginner, bado najifunza. So bado boxing haijaanza kunilipa kama ninavyotaka. Ndio maana naika sana muda kuwekeza kwa sababu mwisho wa siku lengo ni kubadilisha mfumo wa maisha tu.
Ndio.
Yeah.
Okay. Nimeona juzi umepiga picha na mkali wenu na Mwakinyo.
Mwakinyo, piga picha na Mwakinyo. Sio tu picha, Mwakinyo aliniita nikaenda kufanya sparring. Bwana jamani bondia. Mwenyezi Mungu ambariki sana Mwakinyo. Mwakinyo ni bondia ambaye yani ni bondia ambaye sio tu bondia. Mtu anaweza kawa bondia lakini je, bondia ambaye amebarikiwa na Mungu? Ukiwa bondia afu ambaye amebarikiwa na Mungu, hautatumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu kwamba wanajua. Mwakinyo anatumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu wanajua. Ingawa watu wengi wanatumia nguvu kubwa sana kumwaminisha Mwakinyo kwamba hajui kitu. Yeye atatumia nguvu ndogo ndogo sana na watu wanaamini kwamba Mwakinyo anajua. Mimi nimeenda kufanya sparring, Mwakinyo noma. Fanya sparring round 12 kanipiga zote, sijapata ngumi hata moja. Huyo jamaa kupiga ngumi unasikia sasa kupiga ngumi ya tumbo katikati kwenye uti wa mgongo. Huyo jamaa kuna muda alinipiga hivi nikasahau kama niko wapi, niko gym pale. Nikaanza kulia nataka nilale nipumzike, kama uko gym hapa tulia. Ah, Mwakinyo anapiga ngumi.
Kweli.
Yuko vizuri, anabonda.
Okay. Baada ya ushindi wa mechi yake ile ambayo alicheza majuzi, tunaona watu maneno yamekuwa mengi sana ya mabondia wenzenu wakimponda Mwakinyo. Nianze kwanza na Karim Mandonga. Alimponda Mwakinyo na kudai kwamba anahitaji pambano naye anaweza kumpiga. Kwako una comment gani? Ni kweli kwamba Karim Mandonga ana uwezo wa kupambana na Mwakinyo na labda akashinda?
Ah, Mandonga mimi nampenda sana, ni brother yangu sana, father yangu. Miongoni mwa watu ambao waliniinspire pia niingie kwenye boxing Mandonga kutokana na ucheshi wake na kuleta ile motisha kwenye ngumi. Ndio maana hata ukiangalia naita motisha maana ongea hivi. So wakati mwingine anaweza kanaongea kuendelea katika kuleta ile motisha ya ngumi. Umeona, lakini pia Mwakinyo hawezi kupigana na Mandonga, uzito tofauti. Mwakinyo anacheza 72, Mandonga anacheza sijui cruiserweight huko sijui 90 na ngapi, sijui 100 ngapi huko sasa hivi kasha, kwa hiyo hawezi. Kwa wakati mwingine kwenye ngumi watu wengi hawajui kwenye ngumi sio kila mtu anaweza kupigana naye.
Sawa.
Sijui unaelewa? Yaani mfano kuna mtu kama Mwakinyo uzito wake, mtu pekee anaweza kupigana naye labda kwa watu maarufu maarufu nazungumzia, labda Twaha Kiduku, kwa sababu Twaha Kiduku anacheza super middle, super middle kilo 75 mpaka 76. Mwakinyo anacheza kilo 72. Kwa hiyo kutoka 72 mza akapanda akamfuata Twaha Kiduku, au Twaha Kiduku kwanza akashuka akafika 72. Yaani ni simple tu. Kuliko sasa kutoka katika 72 mfuate Mandonga kilo 100 huko kuzidi uongo. Kwa hiyo au kama mfano Ibrahim Classic, Ibrahim Classic anacheza kilo super feather kilo 59. Kumfuata brother Hasani Kipengere. Ingawa wote ni mabondia wazuri. Mwakinyo ni bondia mkali sana, anajua, ana nguvu, ana akili. Ibra pia, Ibra ni bondia mzuri sana, mimi namkubali, namheshimu, anajua nini maana branding, anaweza jebu jebu, lakini kwenye kupigana ni Kipengere kwa sababu wote wana uzito tofauti tofauti. So Mandonga alisema vile kuleta tu motivation, lakini pia Mandonga ni mwongeaji always. Anazungumza, lakini kusema eti Mandonga anaweza kapigana na Hasani Mwakinyo haiwezekani.
Okay.
Yes.
Umenikumbusha hapo pia Miongoni mwa watu pia ambao walileta gumzo au taharuki mitandaoni ni pamoja na Twaha Kiduku, na ilionekana kama wanarushiana maneno hivi yeye na Mwakinyo, na hili pambano ni kama Twaha Kiduku amekuwa akilitafuta siku nyingi, lakini analikosa. Nini ambacho kinakwamisha pambano la Twaha Kiduku na Mwakinyo, na unahisi je, wakipigana nani ambaye unampa percent nyingi za kuchukua ushindi?
Ni hela. Kinachokuonyesha Mwakinyo yuko tayari kupigana na Twaha Kiduku, au sio Twaha Kiduku yuko tayari kupigana na Mwakinyo. Lakini maslahi, kwa sababu ngumi ni mchezo, lakini ni mchezo hatari. Michezo mingi ipo. Kuna michezo tunafanya kama mwenyewe tunafanya mchezo ndani wote ni nena michezo. Lakini mchezo ambao tunafanya sisi sometimes ni michezo mizuri, michezo yenye raha, lakini ngumi ni mchezo hatari. So mchezo uwe hatari basi hata thamani yake ya hela iwe kubwa. Ushanisoma bwana? So Mwakinyo anataka hela nyingi, hela ambayo anataka zaidi ya bilioni 1 mfano. Bilioni 1 kwa wewe promoter ambaye hauna hela unaweza kuona nyingi, hela gani anataka? Lakini ngumi ni mchezo hatari. Unapopanda ulingoni pale brother, sisi tunasainigi mkataba wa kufa. Ukifa lote kitokea saa, watu wanavunjika uti wa mgongo, watu wana paralyze. Watu wanakufa kwenye ngumi tunaona. So ukiwa una akili timamu hauwezi kupigana pigana ovyo, kwa sababu kila unapopanda ulingoni pale, kila sekunde moja ya ulingo, jua kabisa pale unakaribia kifo. Yaani ulingo ule ni uwanja wa kifo. Kwa hiyo ndio maana kutamina pia sana ongera maana kutoka kwenye comedy na kwenye uchekeshaji mpaka kwenye ingia ulingo, maana ni mtu ambaye nimeondoa ile hofu ya kifo. Bondia yote jua sasa ni mtu ambaye hana uoga wa kifo. Ndio maana bondia hawezi kumchenjia kumtisha hivi na namwangana nao vipi huyu. Mimi nishapanda ulingoni mara kadhaa. Yaani nishaingia kwenye ulingo wa kifo mara kadhaa. Kwa hiyo Mwakinyo anaposema anataka hela fulani, wewe hauwezi kupinga, anataka hela yake, anajua what if kwa panda Mwakinyo kupigana ndio siku hiyo anakufa. Lazima hela zake anazozipata zifaidie familia yake.
Ndio.
Kwa hiyo kinachokwamisha sio kama Mwakinyo mwanamwogopa Twaha Kiduku. Mwakinyo anaweza kupigana Twaha Kiduku muda wote. Kama Twaha Kiduku anavyotaka kupigana na Mwakinyo, lakini hela. Lakini pia mimi hata pia naambia mapromoter, sio tu mapromoter. Kwa sababu lengo tukuze mchezo. Mimi namwambia kama sasa hivi kiongozi wetu, waziri wetu wa mchezo ni Baba Kenyan, si ndio? Paulo Makonda. Aangalie pia michezo, angalie kwenye ngumi. Pia wawekeze watu, kwa sababu watu wengi, viongozi wengi wanaogopa kuwekeza katika ngumi, kwa sababu mfano Zanzibar isha kufungiwa, sasa hivi ndio imefunguliwa. Lakini ngumi ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi, unapendwa na wanawake, unapendwa na wanaume. Waweke bilioni 1 au sijui milioni 500, sijui 700 na wataka mimi sijui kiasi gani. Ni hela ndogo sana kama makampuni yataamua kutia nguvu, serikali itaamua kutia nguvu, na vijana wengine watalini, kwa sababu leo kila siku kinakupigia tu unapigana kwa laki 5, milioni 1, milioni 2, utapata lini nyumba? Yaani mkaloni nikipigana nikapigana sijui milioni 5, milioni 10, nitajenga lini gorofa? Lini nitakaa nitasema bwana nashukuru serikali yangu, serikali ya michezo kwa kusapoti leo na jengo langu kubwa lini? Mimi natamani Mwakinyo anachokifanya kiko sahihi, yani tupate hela. Bwana anataka milioni 700, apewe milioni 700, tuone mchezo apigane, kwa sababu milioni 700 itakopea watu wengi watanunua vingamuzi vya channel husika atakaoonyesha, makampuni mengi yatajisponsor, vitu vingi vitafanyika. Kwa hiyo ni maslahi tu ya kifedha.
Okay. Bana, tuame upande wa pili bwana. Mastaa sasa hivi mmekuwa gumzo kwenye mitandao. Mashabiki wanahoji nini kinachoendelea, mbona akina mkali wenu wanavimba, tunawaona kwenye viwanja vya starehe wanakula maisha na nini, lakini ikitokea masuala ya magonjwa inakuwa kwamba tuchangieni, shida inakuwa iko wapi?
Ninavyokuwa nafanya starehe mimi msanii mfano, nakuwa nina hela. Sielewa, nakuwa nina hela mpaka napata nguvu ya kwenda kufanya starehe, basi huenda mchana nipo kwenye kazi zangu nafanya business, kuna hela imeingia, alafu jioni ndo nakuta kwenye starehe.
Ndio.
Kwanza kwenye starehe jioni pale, nikilala usiku, asubuhi naenda tena kwenye kazi, naingiza tena hela nyingine. Lakini ninapopata shida, magonjwa, maradhi, nakuwa sina uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo hela pale inakuwa ingie. Kumbuka ninapofanya starehe hela inaingia na kutoa. Kwa hiyo inaingia, lakini ninapopata maradhi ninavyoumwa hela inakuwa inatoka tu. Kwa hiyo hatujui maradhi gani. Yaani fedha haiwezi kumaliza maradhi, ila maradhi yanaweza kumaliza fedha. Kwa hiyo ukidau tukicomment, kwa nini wakati mnafanya starehe mnatumia alafu nikiumwa mnaja kutuomba sisi wananchi tuwasaidie? Kwa sababu maradhi yanamaliza fedha, ila fedha haiwezi kumaliza maradhi. Uweza kata na bilioni 500, kama maradhi hayo hayahitaji bilioni 500, wewe utakufa tu. Mabilioni wengi sana wameondoka, matajiri wengi tunaondoka. Watu wengi wenye fedha Tanzania hata nchi za nchi uko naona na hela tajiri fulani, lakini kama maradhi na fedha zake haziwezi kumsaidia. Kwa fedha ni vitu vya kupita. Mtu akija mbele ya watu kama vile Babu Junior vile kuomba msaada, wala usimbeze.
Sawa.
Usimbeze. Msaidie unapostahili kumsaidia. Kwa sababu kumsaidia mtu sio lazima, wala ufosi kumsaidia. Kumsaidie. Ukitaka kumsaidia mtu kuna sauti ndani anakuambia msaidie.
Sawa.
Wakati mwingine naweza nikaendesha gari nikamkuta tu mtu aombe, aje kuniomba. Nafsi yangu tu ikaniambia huyu mtu kama ana uhitaji wa shida.
Sahihi.
Nasimamisha gari nampa iwe buku, buku mbili, 10,000, laki.
Kutoa msaada, kuna sauti ya ndani inakwambia msaidie mtu, au lazimishi kutoa msaada. Ndio maana mimi nikienda kumwomba mtu msaada akinipa, nasema alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, asiponipa wala simlazimishi wala simkasiriki. Kumsaidia mtu haulazimishi. Kama mfano mzuri kama sasa hivi ninavyosikia sijui Mkubwa Fella anaumwa sijui, lakini cha kushangaza kinanishangaza hadi mimi kinanishangaza. Kuna watu wengi sana mwata Diamond, kwa nini amsaidii? Brother, ukiwa na akili timamu hauwezi kukaa mbele ya mic kusema Diamond sijui amsaidie hivi na hivi. No, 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 no. Diamond hajaumbwa kwa sababu ya kusaidia watu wengine, na wala sio wajibu, wala sio jukumu lake Diamond Platnumz kumsaidia kila aliyeumwa eti kwa sababu alisaidiwaga. Mimi ndio nitaka kusaidia wewe, wewe usilazimishe mimi nikusaidie. Nitakulazimisha kwa sababu sauti ya Mungu ndani yangu ananiambia msaidie huyu ili afanikishe, apige hatua. Anahitaji msaada kutoka kwako. Lakini kwa sauti yangu au sauti ya Mungu inaniambia nikusaidie, wala hutanilazimisha kunisaidia. Na ukilazimisha itakuwa haitasaidia chochote. Sio, unaelewa? Kwa sababu huenda kweli Babu Tale labda alimsupport Diamond Platnumz kwenye engo ya kufanikisha muziki wake, lakini hakuwa anafaidika. Kuna siku Babu Tale nishaona clip moja anasema Mkubwa Fella, sorry.
Mkubwa Fella.
Kuna siku nishaona clip moja ya Mkubwa Fella anasema huyu Diamond, wasanii wengine vitu tuwe kama Diamond, Diamond anatulipa sisi.
Ndio.
Umeona? Mkubwa Fella ashakuthuri kusema Diamond anatulipa. Kwa hiyo usiseme tu Mkubwa Fella alikuwa anamsaidia Diamond, alikuwa anafanya biashara na Diamond. Kwa hiyo akiumwa maradhi isilazimishwe sana Mkubwa Fella asaidiwe na Diamond. Ila Diamond aguswe mwenyewe. Malaika na Mungu wake wamuingie Diamond asemsaidie pale anapokuwa na uwezo wa kumsaidia. Huenda nyinyi mkasema Diamond amsaidie Mkubwa Fella, labda hana uwezo wa kumsaidia kwa wakati huo. Umeona bwana. So hilo I think nitakuwa nimekujibu vizuri.
Okay.
Yeah.
Umenikumbusha hilo la Mkubwa Fella. Wanaomwattack Diamond unawaambia sio sawa kumwattack Diamond kwa sababu si lazima kumsaidia mtu. Lakini taarifa za ndani sana zinasema kwamba Diamond tayari alishamsaidia Mkubwa Fella, akamtoa hadi Tanzania kumpeleka India, na alikuwa akimsaidia vitu kadha wa kadha. Lakini bado mke wa Mkubwa Fella au tuseme familia ya Mkubwa Fella, maana anasikia mke na mtoto wake ni kama bado wanaenesha kujibizana na wale wanaodai kwamba Diamond alimsaidia. Familia ya Mkubwa Fella, mke wake, wamefika hatua wanasema kwamba pesa zinazotajwa kuwa Diamond alimsaidia Mkubwa Fella ni nyingi zaidi ya zile ambazo alitoa. Je, hili liko sawa kwamba kuanza hata kama alitoa pesa chache na watu wanataja kubwa, ni sawa kuja kusema kwamba tutaweka risiti hadharani na nini, pesa mnazosema ni nyingi, sio hivyo?
Ndo kama nilivyosema mwanzo, kumsaidia mtu ni pale unapoguswa ndani, unapoguswa ndani. Mimi wakati mwingine nakaa na watu, anaweza kaniomba hela nikawa nayo kabisa, lakini simpi kwa sababu sijaguswa.
Sawa.
Lakini wakati mwingine hata niombi nampa tu.
Okay.
Wakati mwingine sana nikaa na hela mimi, baba yangu au mama yangu au kaka yangu, hata hajaniomba, lakini nikaisa nikamtumia. Akasema mama yangu nashukuru, ulijuaje? Unaguswa. Kwa hiyo hao wanaobishana Diamond, kwani Mkubwa Fella hajamzaa Diamond, sio baba yake, sio mjomba wake, sio ndugu yake, ni mtu tujuana ujuaje au kubwa katika biashara.
Ndio.
Kwa hiyo hao wakina au familia Fella wanavyokaa na kumwata Diamond, hao ndio hawapo sawa.
Okay.
Hao ndio hawapo sawa hata kidogo. Si maanishi kwamba hapo sawa kiakili, hapo sawa katika mazingira ya kimaisha yalivyo.
Sawa.
Na hao ambao pia wanakuja mbele kumzungumzia Diamond, nao pia wako sawa, kwa sababu sio lazima, yani kumsaidia mtu sio lazima brother. Yani kumsaidia mtu, Diamond ana moyo sana kusaidia. Mimi Diamond simjui vizuri, lakini naona kabisa ana moyo kwa sababu matukio yake yanaonekana. Kama kusaidia wasanii kadhaa, kuwa support, tunaona tunakaa support. Lakini pia unaona ni mtu ambaye anajitolea kwa jamii namna gani vipi. Ni mtu ambaye ana moyo wa kusaidia, ana moyo wa kusaidia kwa sababu katika kijana yote ya kimaskini ambaye katika maisha ya kimaskini, afu kaja akajipata, huyo ni mtu ambaye moyo wake. Vijana wengi sana sisi tunakuwa na golden heart. Tunakuwa tuna moyo ya dhahabu kwa namna gani? Kwa namna kwamba automatic tunajua shida ni nini.
Ndio.
Yaani matajiri labda ambao hawezekana wasijue nini maana ya shida, lakini sisi maskini ambao tumetoka katika maisha ya kimaskini, Mwenyezi Mungu atubariki riziki 1000 2000, tunajua nini maana ya shida, tunajua nini maana ya changamoto, nini maana ya matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo ni wepesi sana kusaidia watu wengine, ni wepesi sana kusaidia watu wengine.
Mkalioni, waambie Watanzania watarajie, dunia ni mzunguko. Watarajie kuna siku labda unaweza ukaja kuomba msaada.
Sio siku hata penyewe naomba msaada, siku lini ndugu yangu? Nataka hata of course mimi pia ninamtaka, mimi kila siku ya Mungu inaitwa leo. Nina shida yani. Sio mimi tu naamini. Na mimi kila mwanadamu, kila hitaji leo ana shida kwa sababu hakuna mkamilifu chini ya ulimwengu. Mimi sijakamilika, sijakamilika. Hapa naona hata shilingi 10 sina. Kwa hiyo ni shida, lakini sio mtaalamu sana kukaa public na kuzungumza bwana nataka shida fulani. Lakini mimi ni miongoni mwa binadamu ambaye nina shida kile nitoyo leo.
Na shida ya maisha yangu binafsi, na shida nyingi, na shida ya fedha, na shida ya majukumu yangu hapa, na shida ya kupata wasichana wazuri, na shida, yani shida ni nyingi. Na shida ya kiakili, natamani akili yangu iwe sawa. Na shida ya kiroho mpaka leo na yani na shida nyingi sana. Na shida ya kifedha. Ndio maana nahangaika, maana nipigane, maana nifanye, maana nijichetue, maana nifanye hivi, kwa sababu fedha ipo, fedha haitoshi. Just imagine Bakhresa tajiri, lakini mpaka leo anauza mandazi, anauza ice cream. Zote shida. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye kakamilika, brother. Diamond Platnumz tunamzungumzia pia naye ana shida ambayo akikaa kuelezea shida zake unasema, "Eh, mwanangu, wewe maskini," unasema pole. Brother, hii kauli nasema nobody perfect, hakuna mkamilifu. Kila mwanadamu ana shida. Elon Musk hadi leo bado ana shida, ndio maana anafanya vile.
Okay.
Kwa hiyo shida ziishi kakangu mpaka unapoingia chini, tunavyorudi tulikotokea mwanangu. Sisi binadamu ni mavumbi na vumbini tutarejea. Mpaka tutaporejea mavumbini ndio pale itakuwa mwisho wako wa shida. Na huko tunakoenda pia tutapata shida kuchomwa moto. Kwa sisi tutapata, tutakuwa tunalala tu mbinguni peponi. Tunasujudu na kuabudu tu kwa hivyo.
Baadaye hivi unadhani wakiingia ulingoni Dudu Baya na Mwijaku, wewe unaona nani atapigwa nyingi?
Mwijaku atapiga. Dubai unamuonaje? Dubai unamuonaje? Dubai mafia. Dubai mafia. Dubai si mambo ajita konki. Dubai mafia. Ingawa Dudu Baya mimi anko wangu ni mjomba wangu. Dudu Baya mimi ni mama yangu, mjomba ni mama. Kwa hiyo Dudu Baya mimi ni mama yangu. Dudu Baya ni mama yangu. Namkubali sana, nampenda sana, lakini sipendelei sana style yake ya kuzungumzia sana watu in deep au negative, sipendelezi sana. Ingawa nampenda sana Dudu Baya, namkubali. Lakini wakati mwingine anaweza akazungumza anandoa utu wa mtu au thamani ya mtu, ile ni mbaya kibinadamu, sio mzuri. Simpangii cha kuzungumza kwa sababu huenda anazungumza na sababu zake za msingi kabisa ambazo anazijua yeye. Lakini sipendezi sana mtu ambaye anazungumza sana kupitiliza mpaka unafika tu unatoa thamani au unatoa utu wa mtu. Hiyo sio kitu kizuri sana. I don't like that thing. Sipendelei sana kwa sababu mwisho wa siku sisi binadamu hujafa hujaumbika. Be humble. Hatujui kesho yetu. Be humble, hatujui kesho yetu. Kazungumza vitu vingi sana kuhusu Mkubwa Fella. Mimi Mkubwa Fella simjui vizuri, lakini hakuna mwanadamu ambaye ana hasara tu kwa wengine bila kuwa na faida, haiwezekani.
Okay.
Hata kama hata mahusiano, mwanamke au mwanaume anaweza kumzungumza vibaya mpenzi wake, yani huyu nimemfumania, ananicheat hivi na hivi, lakini hawaachani. Kwa nini hawaachani? Kwa sababu kuna mazuri pia anayo, lakini hawezi kuyazungumza mbele ya watu.
Ndio.
So Mkubwa Fella mimi naamini ana mazuri mengi sana kuliko mabaya, kwa sababu hakuna binadamu ambaye ana mazuri tu, ana mazuri tu. Hakuna binadamu ambaye ana mazuri tu bila mabaya.
Sawa sawa.
Mashehe, wachungaji, mapadri, sijui wa nini, wote wana mazuri mengi na mabaya pia hayakosekani.
Sawa sawa.
So alichokifanya Dudu Baya kwangu mimi naona sio sahihi kumzungumzia, sababu mtu hajafariki, mtu anaumwa maradhi. Kumzungumzia mtu vibaya au kumzungumzia mtu uzuri, kuna kauli inasemaga mtu akiwa anaumwa sio vizuri sio kumzungumzia mabaya. Sio tu akiwa anaumwa, hata akiwa yuko vizuri sio vizuri tu kumzungumzia mtu mabaya yake.
Okay.
Ya, ingawa binadamu wengi wananishangaza sana. Binadamu wengi wananishangaza, wanapenda sana kuya publish negative things ya mtu, yani mambo hasi kuliko mambo mazuri.
Sawa.
Hii ni kitu ambacho kinaniuma sana. Mfano mzuri, nikupe mfano mzuri, kuna mtu mmoja anaitwa Chief Godlove. Jamaa mimi simjui, sina ukaribu naye, sijawahi kuonana naye, siwasiliana naye. Lakini mtu akiwa na trend katika mitandao ya kijamii unaona, unaona. Juzi kati ilikuwa na trend sijui magari sijui anarudishwa kwa mwenyewe hivi na hivi hivi na hivi. Yeye niliona mimi binafsi nikanipo katika upande wa watu ambao wanafurahia, wanasherehekea jamaa kufuria. Oya, mimi ikanikuwa binadamu ni watu aina gani? Binadamu ni watu ambao wanapenda kuona anguko la mtu kuliko mafanikio ya mtu. Hii ni mbaya, hii ni mbaya, hii inaitwa uchawi au roho mbaya ambayo hata Mwenyezi Mungu hapendi.
Ndio.
Mwenyezi Mungu au malaika lake wanapenda kuona sisi binadamu tunafurahia mafanikio. Unaona mimi brother ni mtu ambaye nina moyo wa kuona, napenda kila mwanadamu afanikiwe. Mimi sometimes nakaa hivi nalia nikiona mtu ambaye anaokota makopo naumia. Naongea na Mungu wangu nasema, Mwenyezi Mungu, natamani kila mmoja wetu afanikiwe. Natamani kila mmoja wetu awe na mafanikio. Natamani kila mmoja wetu atimize ndoto zake ambazo anazihitaji katika moyo wake. Lakini nikaja kujua kwamba dunia iko hivyo. Yaani dunia haiwezekani kila mwanadamu ambaye anahitaji ndoto zake zitimie kama anavyotaka, haiwezekaniki.
Okay.
So ile swala la Chief Goodlove mimi nisikiza kupublish nika kupost, lakini kupenda na niko naona kama mimi niliamini labda kweli magari yamechukuliwa kwa mtu. Niliamini hivyo, lakini kupenda numiza kuona watu wengine wanafurahia, wanacheka, kiko wapi? Hivi na hivi, wewe nini hivi na yaani nikasema natamani nizungumze lakini sina uwezo, sina sauti ya kuzungumza. Kanaumia tu ndani kwa ndani, lakini kilichonishangaza na kilichofurahisha imekuwa funzo kwamba kumbe magari yalikuwa yanapelekwa kwa mwenyewe Chief Goodlove. Ile kufunzo sana kwamba wanadamu tusipende kufurahia anguko la mtu. Mungu ana sababu zake.
Okay.
Mafanikio mazuri ni yale ambayo Kila mtu anapopiga hatua wewe furahia.
Mm.
Kama nimeona juzi kati Zuchu kamnunulia Khadija Kopa gari mama yake.
Mm.
Mimi sina uwezo wa kumnunulia mama yangu gari, lakini nimefurahi naona asante Mungu.
Mm.
Kumbe kama kwa Zuchu inawezekana, kumbe hata kwangu inawezekana. Nimeona sister yangu na official kafungua duka sijui la nini, kanunua kajigezia gari kali, nikasema alhamdulillah.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye kila nikiona mafanikio ya mtu bwana nafurahia, niwe namjua nisiwe namjua.
Mm.
Ndio mimi katika riziki, watu wengi wanasema usimpeleke mtu kwenye riziki, lakini kwenye riziki nampeleka mtu.
Mhm.
Nilikuwa naenda kwa Jodeve, kwa anatupaga riziki, anatupa vijana hela, nikapeleka wasanii wengi wakina Pimbi, sio wakina Lingo, wakina nani, wakina Dude, wakina Shamsa Ford, niwapeleke kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Naona sasa vijana wenzangu wanatafuta riziki. Jodevi anapenda watu, wani wapeleke kwa riziki.
Mm.
So that is me, ni mimi. Sehemu ambayo unaona kuna fursa, napenda kuwapeleka vijana wenzangu. Ingawa vijana wengi wakiwa nafasi sehemu kuna fursa, wanapiga password hawakupeleki. So mimi ni tofauti, ndio maana huenda nikachelewa kufanikiwa kwa sababu ya hivyo.
Mm. Hapo ulipomzungumzia Jodevi bana, wewe ni mtu mwenye nyota sana ya watumishi wa Mungu kukupenda. Maana wewe ni mtoto wa Jodevi, ni mtoto wa IPM, ni mtoto wa nani mwingine?
Wote Mwamposa, Pastor Tony, mimi ni mtoto wa watumishi wa Mungu.
Na kweli kote ukienda unakuwa kama kijana wa kipekee hivi. Siri ni nini?
Huenda na kitu ndani yangu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu simtaji jina, alisema Mkali, una kitu kikubwa sana ndani yako.
Mm.
Mtumishi wa Mungu, sijui mimi nina kitu gani, sijui mpaka leo.
Mm.
Lakini naambia Mkali, una kitu kikubwa sana ndani yako.
Mm.
Watu wenye macho ya ndani, wenye macho ya roho ndio wanaweza kukuona. Mimi mpaka leo sijui nina kitu gani.
Mm.
Lakini wakati mwingine inawezekana kweli, kwa sababu mimi nikiwa mtu karibu hivi, kuna namna ambayo naweza nikamshauri kitu akawa noma. Alafu yule mtu nikizingua naye tu akigombana akiamini kwamba mimi naweza bila yeye, brother utoboi. Yaani sijui, yani iko namshukuru Mwenyezi Mungu na kipawa ambacho nimebarikiwa, na kipawa hicho ambacho nimebarikiwa.
Mm. Mm.
Mimi kokote ambapo nikiwepo mimi kuna namna ambacho naenda, lakini ukinikataa tu kuna namna ambayo lazima ufifie kivyovyote vile.
Mm.
Hicho ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu, hata kwenye mahusiano ya kimapenzi, naweza nikaa na msichana hivi akawa na shine anang'aa kuliko hata mimi.
Mm.
Lakini akisema bwana mimi najiona akipata tu bwana mwingine, oa kaka lazima uputike mwanamke. So unajua kuna ile nimechana na ex wangu kafubaa, mimi ndo mtu wa hivyo, naweza nikaa na demu akamkali vizuri akanenipa akanoma na nawili, lakini nikiachana tu na wewe kakaangu, yani demu wangu lazima tu kuna maisha lazima akupige kinamna, ingawa sipendi iwe vile, lakini automatic labda tuachane afu mshikaji yule na vipi mwanangu na support, lakini kama eti uachana kwa ubaya brother, tena kama kuna wema hata mdogo nimekutendea, oya utoboi.
Mm. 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 Kweli.
Sijui na kitu gani ndani yangu, lakini ndio hivyo. Lakini chengine pia, kwa nini kwa Jodevi, kwa nini kwa IPM, kwa nini sijui kwa Pastor Tony, kwa nini sijui kwa kina Mwamposa na wengine?
Mm.
Kwa sababu wote wanaitwa watumishi wa Mungu.
Mm. Wa Mungu.
Watumishi wa Mungu wanatumikisha na nani?
Mm. Na Mungu.
Wako duniani kwa sababu ya kufanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Mungu tumtumaini haya.
Mm.
Mungu wa wote wenye mwili na roho.
Mm. Mm.
So mtu akidoubt kwa nini kaenda kwa Jodevi, mara yupo kwa IPM, mara yupo kwa Pastor Tony, wewe sasa utakuwa na jaji wale au jaji Mungu ambaye kawatuma wale.
Mm.
Sijui unaelewa? Kwa sababu mtu akitoka mbele yetu ni mtumishi wa Mungu, anazungumza, anatangaza neno la Mungu. Sasa kama kwa Jodevi Arusha mbali, leo hii nafsi yangu inaniambia nende kwa mtumishi wa Mungu wa IPM, Tegeta Mbuyuni, kwa nini nisiende? Sio dhambi kwa mimi binafsi ninavyoona. Lakini mwisho wa siku mimi Muislamu, kumbuka. Mimi Muislamu, ila tu napenda sana kwenda kujifunza vitu kwenye makanisa, kwenye misikiti.
Mm.
Lakini automatic mimi ni Muislamu kabisa, Sheikh. Mimi ni Sheikh.
Okay.
Kwa hiyo mtu akijaji kwa nini kaenda hivi hivi na hivi nashangaza.
Mm.
Mimi siamini watu wengi wanasema si dini biashara, lakini mimi siamini kwenye dini biashara. Mimi naamini dini kwenye kujifunza, kutufungua vijana tumjue Mungu, lakini pia tujue kwamba Mungu anapenda vijana wake tuishi maisha mazuri sana ya kidunia na ndako tuendapo.
Okay.
Yeah.
La kumalizia bwana, nasikia Kiredio na mpenzi wake V, penzi limekufa, penzi limevuja tena. Wewe yawezekana ukawa una za ndani kwa sababu hao ni watu wenu wa karibu huko nao kwenye cycle moja. Nini kilitokea?
Ndio hicho ambacho nakisema, binadamu wengi wanapenda kupublish vitu hasi kuliko vitu chanya.
Mm.
So nikupa naonaga comments juu Kiredio aendani sijui na V, kama hakuna mtu ambaye anaendana na mwenzake brother. Mapenzi sio kuendana, mapenzi sio muonekano. Nyie mnaojaji ndio hivyo. Mapenzi ni muunganiko wa hisia. Je, nikiwa naye unanipa amani ya moyo?
Mhm.
Nikiwa naye nafurahi.
Ndio.
V na Kiredio ni watu ambao mimi nawapenda sana couple lao, nawapenda sana mpira na msichana V is very beautiful. Kiredio pia naye ni mtu ni gentleman kabisa, wanaendana kivyovyote. Unaona kisa Kiredio anapambana anajituma V. Kwa hiyo binadamu tu na hawezi kuachana brother. Ni maneno ya kimitandao ya kijamii. Kiredio na V hawezi kuachana. Watu hawezi kuachana.
Hawajaachana.
Watu wanakoseana lakini wanasameheana. Mimi sipendi kuona wanaachana. Mimi napenda sana kuona wanaendelea kwa sababu kwa nini vijana mtu watu kuna watu mapenzi na wetu mnawaza tu waachane waachane. Watu waachana wangapi? Mimi sitamani kuona watu wanaachana, natamani kuona watu wanafanya maisha kwa sababu mwisho wa siku dunia tunapita. We pass like a shadow. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana bana.